الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق تبارك وتعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. الآية. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya swala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya kuwasahau ali zake, masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Hakika katika yale ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutuchagua tukawa katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye ukimlinganisha na mitume wengine, yeye ndiyo mtume bora, na wafuasi wake ni wafuasi ambao ukiwalinganisha na wafuasi wa mitume wengine, wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo wafuasi bora. Ndiyo maana aliwahi kusema msemaji, wa mimma zadani sharafan wa tayha wa kittu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Katika yale ambayo yananiongezea heshima, anasema mshairi, katika yale ambayo yananiongezea heshima na nimekaribia kuikanyaga sayari ya juu kwa miguu yangu miwili, dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni mimi kuingia ya Allah kwenye wito wako unapowaita waja wako, enyi waja wangu, mimi kuingia chini ya wito huu ni heshima kwangu. Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Lakini vile vile sababu nyingine ya heshima ni kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mtume wangu. Hadithuna fi hadhihi aljumua, mazungumzo yetu katika Ijumaa ya leo, an dhiqi sadri, tutazungumzia kuhusiana na dhiki ambazo baadhi yetu au baadhi ya watu wanazipata kwenye vifua vyao. Dhiqu sadri, dhiki ya kifua na dhiki ya nafsi. Tutazungumzia vitu viwili, al-athar wal-ilaj, athari lakini vile vile matibabu. Ni wengi leo katika maisha ya dunia wanashtaki dhiki wanazozipata katika nafsi zao, Wanakosa raha katika maisha yao, wanapata tabu katika nafsi zao, wanawaza mambo mbalimbali. Nafsi za watu zimejaa mawazo, zimejaa huzuni, zimejaa dhiki. Ma sababu dhalik? Nini sababu ya yote haya? I'lamu barakallahu fikum anna al-i'rad an dhikri llahi tabaraka wa ta'ala min a'zami adh-dhunubi wal khataya. Tambueni kwamba kuipa nyongo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuupuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuyaacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, min a'zami adh-dhunubi wal khataya, ni katika makosa makubwa na madhambi makubwa. Walidhalik kanat uqubatuhu wakhima, ndiyo maana adhabu ya makosa haya ni adhabu kubwa sana. Yoyote ambaye ataupuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameahidi kuijaza dhiki na tabu katika moyo wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya aya hii kwamba yoyote ambaye ataupuuza utajo wa Allah subhanahu, atazipuuza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan danka, bila shaka mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Maisha haya ya dhiki ni katika hii dunia, lakini dhiki hii itaendelea kumng'ang'ania kama hatarudi nyuma akatubia mpaka siku ya Kiyama atafufuliwa katika hali ya dhiki. Yaqulu subhana wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya Kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atahoji ya Allah, kwa nini umenifufua kipofu ili hali duniani nilikuwa naona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Haya ni malipo kwa kuwa katika maisha ya dunia zilikufikia aya zetu, maamrisho yetu, ukayapuuza, ukayaacha, ukayasahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na wewe leo vile vile imefika wakati wako wa kusahaulika. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya. Mwanachuoni Ibn Kathir anasema katika kuifasiri aya hii, ai maana ya aya, waman a'rada an dhikri, maana ya haya maneno anasema khalafa amri, mtu huyu amezikhalifu amri zangu, wama anzaltuhu ala rasuli, lakini ameyakhalifu yale niliyomteremshia mtume wangu. A'rada anhu wa tanasa, aliyapuuza na akajisahaulisha. Wa akhadha min ghairihi huda, na akachukua mwongozo nje ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inna lahu ma'ishatan danka, mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Qala rahimahullah, anaendelea kufasiri Al-Hafidh Ibn Kathir maana ya maisha ya dhiki yaliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, ay maana yake dhankan fi dunya, ataishi maisha ya dhiki hapa duniani. Fala tumaninata lahu, hatawahi kuonja utulivu hata siku moja. Wala inshiraha li sadrihi, wala kifua chake hakiwezi kukunjuka akaishi maisha ya furaha. Bal sadruhu dayiqun, bali siku zote kifua chake kitakuwa kinapata dhiki. Wa in tana'ama dhahiruhu, hata kama dhahiri yake ataonekana na neema. Wa in tana'ama dhahiruhu, hata kama huyu mja dhahiri yake ataonekana kuwa na neema. Walabisa ma shaa, na akavaa mavazi mazuri anayotaka. Wa akala ma shaa wa sakana haithu shaa, akala vizuri akaishi mahala pazuri. Fa inna qalbahu, hakika moyo wake, ma lam yakhlus ila alyaqini walhuda, madamu haujaingia katika yaqini ya kumwamini Allah subhana na kufuata Mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa fi qalaqin wa hayratin wa shak, mtu huyu ataendelea kuishi katika dhiki, ataendelea kuishi katika tabu. Qala fala yazalu fi ribatin yataraddadu fahadha min dhanki almaisha, mtu huyu ataendelea kubaki katika wasiwasi, katika mawazo, na haya yatakuwa maisha yake, na ndiyo maisha ya dhiki yaliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali dhiki hii ambayo anaishi yule ambaye ameyapa mgongo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhiki ambayo anaiishi katika maisha ya dunia, ataiishi vile vile katika maisha ya barzakh, na ataiishi maisha ya siku ya waja kuhesabiwa. Anasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, yasikilizi haya maneno vizuri na uyazingatie. Qala rahimahullah, wala tahsab anna qawlahu ta'ala inna al-abrara lafi na'im wa inna al-fujjara lafi jahim. Anasema Ibn al-Qayyim, wala usidhanie kwamba maneno ya Allah aliposema ndani ya Qur'an, innal abrara lafi na'im, hakika waja wema watakuwa katika neema, wa innal fujjara lafi jahim, na hakika waovu watakuwa katika jahimu, adhabu na mateso. Anasema Ibn al-Qayyim, usidhani kwamba maneno haya maksurun ala naimi al-akhirah wa jahimiha faqat, sio kwamba huyu mtu atakwenda kuteseka yule wa kuteseka siku ya Kiyama, na si kwamba huyu wa kuneemeka ataneemeka wakati wa malipo tu, la, haina maana hiyo. Qala bal fi durihim thalathati kadhalik, bali wa kuneemeka wataneemeka katika makazi yao matatu, na wa kuadhibika wataadhibiwa katika makazi yao matatu. Anasema hapa na kusudia wa kuneemeka na wa kuadhibika yote watayapata katika maisha ya dunia, makazi ya kwanza, maisha ya barzakh makazi ya pili, na siku ya Kiyama baada ya hisabu makazi ya tatu. Kwa hiyo innal abrara la fi na'im, hum fi na'im fi dunya wa fi albarzakh wa yawm alqiyama, wa innal fujjara la fi jahim, hum fi jahimin fi hadhihi dunya wa fi albarzakh wa yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Katika wale ambao wanaishi maisha ya dhiki ni pamoja na wale waliozikataa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ninukuu maneno ya wanachuoni kuhusiana na watu wa bid'a wazushi. Wanasema ahlul ilm, qulubu ahli albid'a walmu'ridina 'anil Qur'an, nyoyo za wazushi na wale wanaoikataa Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahli alghaflati 'anillah, na wale walioghafilika wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahli almaasi, na wote walioingia katika maasiya, fi jahimin qabla aljahim alakbar, wako kwenye mateso kabla mateso makubwa siku ya Kiyama. Fi jahimin qabla aljahim alakbar, wote ambao wanazikataa amri za Allah subhanahu, wanayakataa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanayaanza mateso duniani kabla ya mateso siku ya Kiyama. Qala wa qulubul abrar, na nyoyo za waja wema, fi na'imin qabla an-na'im al-akbar, zinaishi katika maisha ya neema katika hii dunia kabla ya kukutana na neema kubwa yaum al-qiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya tuliyoyasema ni kwa ajili ya kutoa picha kwamba yoyote ambaye ataiweka mbali Qur'an, atazihama sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maisha yake yakawa ni kumuasi Allah subhana, kumpinga Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huyu afanye atakavyofanya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataujaza moyo wake dhiki, ataujaza moyo wake manunguniko, ataujaza moyo wake tabu, hata kama watu watamuona anavaa vizuri, anakula vizuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, anatumia kipando kizuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atauwasha moto katika moyo wake. Hivi vyote vizuri ambavyo vinaonekana na wengine kwake vitakosa uzuri. Lakini dhiki hii ambayo mja anaipata katika moyo wake Vile vile ina matunda na ina athar. Katika yale yanayoelezwa na ahlul ilm katika athari za dhiki zilizopo moyoni ni pamoja na haya yafuatayo. Jambo la kwanza, albughdhu fi qulubi alkhalq. Allah subhanahu wa ta'ala akishautia dhiki moyo wako, kinachofuata baada ya hapo albughdhu fi qulubi alkhalq, waja wa Allah nao wanaanza kukuchukia. Unakosa raha katika moyo wako, lakini unakosa raha vile vile kutoka kwa wale wanaokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu umemudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakuchukia, lakini akaziweka chuki kwenye nyoyo za waja wake wakuchukie wewe. Ushahidi juu ya haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi. Na katika yale yaliyokuja kwenye hadithi hiyo ni pale aliposema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha idha abghadha abda, Allah anapomchukia mja, daa Jibrila, anamuita Jibril, fayaqul, anamwambia Jibril, inni ubghidhu fulanan faabghidhu, ewe Jibril, mimi simpendi fulani, kuna mja fulani ni muovu, simpendi, namchukia. Faabghidhu ya Jibril, na wewe Jibril mchukie. Amri sio ombi. Qala fayubghidhuhu Jibril, Jibril anaanza kumchukia huyo mja. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Jibrili anawatangazia wakazi wa mbinguni, wa humul malaika, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, enyi malaika, Allah subhana anamchukia mja fulani kwa jina lake huyo mja, faabghidhuhu, kwa hiyo na nyinyi mchukieni. Qala alayhi salatu wassalam, fayubghidunahu, malaika nao watamchukia. Thumma tudau lahu albaghdha fil ard, kisha anaekewa chuki katika hii ardhi, bimaana mpaka wanadamu wanakwenda kumchukia mja ambaye anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moyoni unapata dhiki, ukitafuta furaha kwa wengine na wengine nao pia wanakuchukia, min ibadillahi salihin. Wa min athari dhiqi sadri aidan, na katika athar za dhiki za moyoni, alwahshatu baina alabdi wa rabbih. Alwahshatu baina alabdi wa rabbih, mtu anakosa liwazo baina yake na Mola wake. Anaona kwa Allah subhanahu wa ta'ala si sehemu sahihi ya kukimbilia, awe na matatizo atakavyokuwa nayo. Hakika hii ni adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwadhibu yoyote anayezipinga, anayezipuuza, anayeziacha amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika uhalisia, Muislamu anaposibiwa na matatizo, kwa kwanza kwa kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fafirru ila Allah. Muislamu anapokuwa na shida wa kumlilia ni Allah. Muislamu anapokuwa na matatizo wa kumlilia ni Allah. Muislamu anapokuwa na dhiki wa kumkimbilia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kautia dhiki moyo wake kwa madhambi yake na makosa yake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaona si sehemu sahihi ya kukimbilia. Kwa hiyo kinachotokea nini? Alwahshatu bainahu wa baina rabbi, kuna kuwa na upweke, linakosekana lile liwazo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kana alayhi salatu wassalam idha hazabahu amrun fazia ila salah. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaposibiwa na jambo, anapokimbilia anakimbilia kwenye sala. Lakini huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamwandikia mateso, mambo ya mzidi atakavyomzidi, hata ukimwambia swali rak'atain haoni faida ya kuswali raka mbili. Hudhuria katika majalisi alilm, usikie maneno ya Allah na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yajidu fi dhalika khaira, haoni khairi yoyote. Mja akishafikia hatua hii, bila shaka amefikia hatua mbaya. Akishafikia hatua ya kwamba haoni suluhu kwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haoni utatuzi wa matatizo yake kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mja huyu atakapoelekea ni katika shimo la kuangamia. Nasalullah salama. Wa min athari dhiqi sadri aidan qaswatu alqalb, na katika athar za moyo wenye dhiki ni mtu kuwa na moyo mgumu.
Moyo ambao hausikii dawa, moyo ambao hauelekezeki, moyo ambao hautibiki. Kadri ya mja anavyoendelea kudumu katika maasiya, ndivyo ambavyo moyo wake unapoteza nuru ya imani, ndivyo ambavyo moyo wake unaingia katika ususuwavu, ndivyo ambavyo moyo wake unazidi kuwa mgumu kuyakataa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kuyakataa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya nyoyo zetu kufa ganzi, na inafika wakati moyo ukifa ganzi hautambui jema ili ulifanye, wala hautambui ovu ili uliache. Moyo huu ni kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unakuwa mfano wa bilauri iliyopenduliwa, hakuna cha kheri kinayobaki ndani ya bilauri hiyo. Hivi leo hatuwajui watu ambao mnasihi utakavyo mnasihi, mwelekeze utakavyomwelekeza, mwambie utakavyomwambia, kama yataingia basi yanaingia kwenye sikio hili, yanatoka kupitia sikio jingine. Tayari nyoyo zao zimekufa ganzi, hazipokei nasaha, hazisikii nasaha. Na haya ni kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Haya yote ni kwa sababu nyoyo zao zimeendelea kuwekewa vidoti vyeusi, alama nyeusi, mpaka mwisho wa siku moyo mzima umekuwa mweusi, hausikii tena maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min athari dhiqi sadri aidan hirmanu taa, na katika athar za dhiki za moyo ni kunyimwa taa, ni kukosa taufiki ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, tambueni kwamba kuidiriki taa katika taa, kuifanya ibada katika ibada, haya yanakuja baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kheri yoyote ambayo mja ataifanya kwa nguvu zake au kwa uwezo wake. Kheri yoyote iwe kubwa ama iwe ndogo, haiwezekani kuifanya wewe mja dhaifu isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mdogo, inapoadhiniwa adhana ya swala yoyote, anatuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutuambia, mnaposikia adhana semeni kama anavyosema huyo muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unaitikia Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini anapofika kwenye hayya ala salah, hayya ala salah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Njooni katika sala, njooni katika swala, njooni katika kufaulu. Unasema la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hila, hakuna namna, hakuna nguvu isipokuwa zile zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa unaitwa katika ibada, hayya ala salah. Na maana ya kujibu la haula wala quwwata illa billah, maana yake ni kwamba ili wewe uingie katika swala unahitajia nguvu za Allah, unahitajia taufiki ya Allah, unahitajia kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaadhibu kwa dhiqi sadr, kwa dhiki ambazo wanazipata kwenye nyoyo zao kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo wananyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuzidiriki taa za aina mbalimbali. Allah anawanyima hii fursa, Allah subhanahu wa ta'ala anawaondolea hii fursa, Allah subhanahu wa ta'ala anawafungia mlango huu wa kheri. Nasalullah subhanahu wa ta'ala salama. Tujiangalie sisi kwa sisi. Kuna baadhi ya ibada mwenzako anazifanya unamshangaa kwamba huyu anawezaje kufanya ibada hii. Dhalika bitawfiqin min Allah, anayafanya hayo kwa taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu kila unapojaribu kuwahi fil masjid salati aljamaa unamkuta tayari ameshatangulia. Katika swala ya alfajiri yeye anawahi, swala ya Ijumaa yeye anawahi, na swala nyingine pia anawahi. Wewe unajaribu unavyojaribu, kama utaweza siku mbili tatu, siku ya nne unarudi katika mstari wako wa zamani. Huyu kwa nini ameweza kudumu? Dhalika tawfiqun min Allah.
Hiyo ni taufiki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini upande mwingine unatakiwa ujitathmini, kwa nini mwenzangu anaweza mimi siwezi? Huenda kuna sehemu umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakuadhibu kwa kukunyima taufiki kuifanya khairi fulani au ibada fulani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، kila mmoja anayatafuta maisha ya utulivu, maisha yasiyokuwa na mawazo, yasiyokuwa na huzuni. Muislam anayatafuta maisha hayo, na asiyekuwa Muislam vile vile anayatafuta maisha hayo. Lakini tutaendelea kutabika kuitafuta saada katika nafsi zetu, kutafuta utulivu katika nafsi zetu, kama hatujapita pale tunapotakiwa kupita na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tunayoyaona katika dunia, miongoni mwa majumba, vipando, mavazi ya kifahari, haya yote hayatoshi kumletea mtu utulivu katika nafsi yake kama amekwenda nje na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yule ambaye atafuata utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama anaishi katika kibanda cha tope, anavaa nguo zilizojaa viraka, maisha yake ya kidunia dhahiri yake ni magumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataujaza moyo wake tumanina, ataujaza moyo wake utulivu. Na inaweza ikafika wakati watu wakamshangaa kwamba fulani kwa nini anaonekana hana mawazo, ili hali maisha yake alitakiwa awaze. Hana nyumba ya kumfaa, hana mavazi ya kumtosha, hana kipando cha kumsaidia, lakini ukimwangalia hawazi, ukimwangalia hana huzuni. Kwa nini? Huenda ikawa siri kwa sababu amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamlipa utulivu katika nafsi yake. Yaqulu subhanahu: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yoyote ambaye atatenda matendo mema, ayo wa kike au wa kiume, ile hali ni mu'min, Allah anaahidi vitu viwili. Cha kwanza anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, wala najziyannahum ajrahum. Lakini la pili anasema watu wa aina hii tutawalipa malipo yao biahsani ma kanu ya'malun, kwa namna nzuri kama vile walivyokuwa wanafanya. Wanasema ahlul ilmi, haya ni malipo ya sehemu mbili tofauti. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba ni katika maisha ya dunia. Allah anasema mja huyu tutampa maisha mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, malipo haya ni malipo ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo siri ya kupata utulivu, siri ya kuwa na tumanina, siri ya kuishi maisha ya saada fi mardhati llahi subhanahu wa ta'ala ni kuyafanya yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyoelekezwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atatafuta utulivu fi ghairi ma amara Allah bihi dhalla sa'yuhu, yoyote ambaye atatafuta utulivu nje na yale yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtu huyu atakuwa amekula hasara. Afanye atakavyofanya, wallahi hawezi kupata utulivu, bali huenda kila anachokifanya madamu ni katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuujaza dhiki moyo wake, kuujaza matatizo moyo wake. Kuna watu wanapokuwa na tabu wanahisi faraja ni kwenda kumwasi Allah subhanahu. Mwingine anaona kunywa bia ndiyo faraja, mwingine anaona kwenda kula mirungi ndiyo faraja, mwingine anaona kwenda kuzini ndiyo faraja. Haya yote unayoyafanya si faraja, bali haya unakwenda kuongeza huzuni, unakwenda kuongeza matatizo, unakwenda kuongeza tabu. Inatosha kuwa mawaidha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Qur'an, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale waliomwamini Allah subhanahu nyoyo zao zinapata utulivu pale wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni bidhikrillah, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tatma'innu alqulub, ndiyo nyoyo zinaweza kupata utulivu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha nazala bihi hammun au ghammun au karbun laja ila Allah. Alikuwa anaposibiwa na mawazo, anaposibiwa na huzuni, anaporudi ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zimehifadhiwa dua mbalimbali kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo alikuwa anazisoma pale ambapo moyo wake unakosa utulivu, moyo wake unakosa faraja. Hakuwa anakimbilia fi maasiyati llah, hakuwa anakimbilia kwa kuyafanya yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma ruwiya anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika yale yaliyopokelewa kutoka kwake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba alikuwa anayasema anaposibiwa na dhiki ni haya yafuatayo: la ilaha illa Allahul azimul halim. Ihifadhini hii dua, itatufaa sana pale tutakapoitumia tunapokuwa na matatizo. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nairudia tena hii dua: la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ni jumla au sentensi tatu. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, falidhikri ta'thirun ajib fi inshirahi sadri wa na'imi alqalbi, walilghaflati ta'thirun ajib fi dhiqihi wa habsihi wa adhabi. Anasema kwa kuhitimisha, hakika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna athari kubwa, na miongoni mwa athari ni inshirahu sadri, kifua kukunjuka, wa naimi alqalbi, na mja kuhisi kwamba sasa anaishi katika neema. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijaze nyoyo zetu, vifua vyetu raha, utulivu pamoja na saada. Allah tupe taufiki, aturudishe katika njia ya haki ya kumtii yeye na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.